Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Engineer Hersi kwenye masuala ya mpira au ya Young Africans kimsingi hanaga masihara na ameshawaambia lazima kufuzu goli mbili, lazima wafuzu, na ametoa masharti kwa timu na kwa wachezaji, kwa maana kwamba wahakikishe kwamba wanafuzu, kwa sababu wasipofuzu kuna wachezaji watakatwa katwa, atawaondosha, na amewataja kabisa, yani awataja wachezaji ambao atawatoa kama wasipofuzu. This is dangerous for them, yani ni hatari kwao. Na kumbuka kwamba Engineer Hersi Said huwa hachekeshi na ni moja kati ya watu ambao wana maamuzi magumu kuwahi kutokea. Kwa hiyo kumwondosha mchezaji sio swala la ajabu sana. Na ikumbuke Young Africans mtihani ni mdogo sana, kwamba Al Ahly atakiwa ashinde kwenye mechi dhidi ya AS FAR Rabat, lakini Young Africans anatakiwa ashinde dhidi ya JS goli 2 tu kwa 0 anafuzu. Sasa je, wataweza? Ndiyo pepa walilonalo mpaka hivi sasa, wanatakiwa washinde hizo goli ili waweze kufuzu. Kwa hiyo sio goli tatu kama ambavyo ilikuwa inachapishwa na kuzungumzwa, ni goli 2 tu kwa 0. Young Africans anafuzu, anakwenda hatua ya robo finali. Na Engineer Hersi Said ameshasema kwamba watu wanaiamini Young Africans na watu waliamini kwamba inaweza ikashinda dhidi ya AS FAR Rabat kule ugenini. Sasa matumaini mmeangusha, mmeyatupa kabisa, mmeyafanya kwamba yameporomoka. Sasa this why it is, kwa nini inakuwa hivi na kwa nini mnawangu? Sasa last dance, last chance ni kwamba mnapaswa kushinda mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili, lazima, sio ombi, goli 2-0 ili kumfunga JS Kabylie ili uweze kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Kuwin goli 2 na National Al Ahly lazima ashinde kule kwake. Sasa yeye anachokitazamia ni kwamba Young Africans kwanza wahakikishe kwamba wao wameshinda, umeona, kwanza kule kwa Al Ahly lolote linaweza likatokea. Yes, Ahly ni kwa paka hata ukiangalia kikanuni ni kwamba ni big club kwa nani? Kwa AS FAR Rabat. Kwa hiyo hata kwenye mikeka, hata Muhindi mwenyewe Kanjibai lazima ataweka greater win for Al Ahly, kwa sababu Al Ahly tayari anajulikana kwamba ni giant club kuliko AS FAR Rabat. So hesabu za wananchi wategemee kwamba Al Ahly atashinda na wao washinde ili wafuzu kwenda robo finali. Kama wasiposhinda, kuna wachezaji ya Young Africans wana kazi ngumu sana. Kuna wachezaji Young Africans wana kazi ngumu sana, wametajwa kwa majina hapo na inawezekana inakuwa sio nzuri, lakini ni motisha nyingine, last dance, last chance, last fighting, kuhakikisha kwamba wachezaji wanasimama kwenye msimamo, wanacheza kwenye kiwango na wanaweza kuperform na kutoa product ambayo inahitajika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans.